Na kukabidhi hii bendera Eric Omondi, uwe balozi wa manispaa ya Temeke, uitangaze Temeke na sisi tutafanya kazi na wewe.
Asante. Asante. Asante.
Na mimi sidhani kama walifikiria. Naona ni kitu kama ambacho wamefanya haraka haraka, kwa sababu ukiangalia hata huyo mtu ameingia Tanzania sidhani kama ana siku 3 au 4. Ameshakagua hii wilaya ina matatizo gani na anajua wapi kuna changamoto hii na hii. Kwa hiyo mimi nimekaa nimefikiria, kwa sababu nilikuwa naulizwa maswali toka jana. Jana nimetoka mazoezini, kichwa kimechoka, nikaona hapana, siweza kuandika chochote. Kwa asubuhi hii nimekaa nimefikiria, nikaona kuna changamoto ambazo tunazo ambazo sidhani kama tukimpa mgeni anaweza kuzikabili akiwa kama balozi. Sasa hivi ukimuuliza kwa Mparange ni wapi au Buza ni wapi au Tandika, sidhani kama anapafahamu. Sasa sijui kama walimpa kwa ajili ya kurekodi tu pale ionekane kwenye Instagram au la. Na tuna watu sio ambao wanajitosheleza, wanaweza kawa mabalozi ambao ni wazaliwa wa Temeke. Na wakati tuna mtu anaitwa Mbwana Samatta, ni mtu mkubwa sana ndani ya dunia hii na Tanzania hii, anaweza kutuwakilisha sehemu yoyote akalitaja jina la Temeke na likawa kubwa. Ya mpira tupo sisi wenyewe, unajua labda ni kigezo gani wanaangalia, au kwa sababu ni watu wenye mamlaka ambao wanaweza kufanya chochote, sijagundua labda. Na kukutana labda ni kipindi cha kampeni, kwa sababu sisi tulikuwa tunatoa support. Ukiangalia hata huyo meya tumemsupport, mheshimiwa diwani wetu tumemsupport. Tumedili na serikali kupitia siasa miaka mingi sana toka kipindi cha Mheshimiwa Mkapa. Lakini hatukuwahi kukaa kuzungumza masuala ya ubalozi, kwa sababu mengi unajua yanatokea ofisini kwao, sababu wao ndio viongozi wanakaa ofisini wa discuss na wanaona. Hakutenguliwa inawezekana, anatenguliwa waziri, anatenguliwa waziri, anatenguliwa DC, anatenguliwa mkuu wa mkoa. Sababu yote ni binadamu, kukosea kupo. Kama anahitaji ushirikiano, vile vile tuangalie ule ushirikiano wa aina gani, kwa sababu sisi ni binadamu. Binadamu tunahitaji kuiana ili maisha yaendelee, tunahitaji kuiana ili maisha yaendelee. Lakini ukiangalia mimi kama nimeandika, mimi nimetafakari, nimefikiria, nikaona kwangu mimi nimeona si sawa, ndio maana nikaona nimeandika hivyo, kwa sababu hata ukiangalia mitandao mingi imedoubt jana, radio nyingi, TV zimeandika messages, zimetutaji sisi, wanasema bwana nyinyi mko wapi, hili mnalichukuliaje, hili mnalichukuliaje, kwa sababu hata wao wameona si sahihi.
Hapa ndio nyumbani kwako. Sawa Eric? Karibu sana, ujisikie uko nyumbani, uitangaze Temeke kona zote. Wewe unajua ni international.